Kutoka huko Arusha tuelekee sasa mkoani Kagera. Baadhi ya wananchi walioondolewa katika maeneo ya hifadhi ya msitu wa Munene wilayani Misenyi mkoani Kagera wameiomba serikali kuangalia upya mipaka inayotenganisha maeneo ya hifadhi na vijiji ili kuondoa matatizo ya watu kuchomewa ama kubomolewa nyumba zao na kuondolewa katika maeneo hayo. Mkuu wa wilaya ya Misenyi Kanali Dennis Mwila, ambaye ameongoza zoezi la kuziondoa kaya 8 zilizokuwa zimebaki katika msitu huo, amesema kuwa amefikia uamuzi huo baada ya kaya hizo kukaidi agizo la kuwataka kuondoka tangu mwezi Mei mwaka huu. Charles Mebea arifu zaidi kutoka Kagera.
Zoezi la kusafisha hifadhi za misitu wilayani Misenyi likiwa linaendelea chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya hiyo Kanali Dennis Mwila, na mara hii ni kazi ya kuondoa kaya 8 katika hifadhi ya msitu wa Munene zinazomilikiwa na mzee Ali Ismaili. Licha ya kutakiwa na mamlaka husika kuondoka tangu Mei 6 mwaka huu, mzee huyu bado ameshikilia msimamo wa kubaki katika eneo hilo pamoja na familia yake.
Popote pale nimetafuta mahali pa kwenda sina. Labda hapa nyinyi mkibomoa nyumba ndakaa pale. Nyinyi labda kusaidiwa, mkiambiwa simama hapa tukupige risasi. Okay, hapo nasaidiwa.
Nimkuta hapa mume wangu. Niliolewa mwaka 70 na mwezi wa 9. Nimkuta hapa.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Munene Kasim Ali anasema kitongoji hicho kimekuwepo miaka mingi iliyopita na kuitaka serikali kuangalia upya mipaka inayotenganisha eneo la hifadhi ya misitu na kijiji.
Basi tu ni uamuzi tu, kwa sababu mtu aliye na kifua hawezi kushindana naye. Lakini kwa mara ya kwanza vijiji vilikuwa vikionekana, hata wale walikuwa wakifanya kazi kwenye idara ya misitu, wengine hawajafa, mipaka ilikuwa ikijulikana.
Bomoa bomoa hiyo imefanikisha kukamatwa kwa zaidi ya magunia 20 ya mkaa, huku mkuu wa wilaya ya Misenyi Kanali Dennis Mwila akishangazwa na msimamo wa mzee Ismaili ambaye awali alikubali kuondoka katika eneo hilo.
Huyu mzee Ali Ismaili ndio aliyekuja huku, kwa hiyo akaamua kuanzisha himaya yake au kwa jina la Kiingereza wanasema Ali Ismaili Empire. Lakini mzee Ismaili mwezi wa 5 aliambiwa aondoke tarehe 6 mwezi wa 5, akagoma kuondoka. Alivyogoma kuondoka akaja kwangu akalia na akaomba kwamba ana mazao anaomba avune. Tukampa kwamba awe ameondoka tarehe 30 mwezi wa 8. Lakini hakuishia hapo, akaenda kupeleka malalamiko yake mkoani, akaenda mpaka ngazi zingine za juu, na tumeandika maelezo kuhusu kuelezea jambo hili. Lakini ninachotaka kuambia wananchi, ukweli utabaki kuwa ukweli.
Zoezi la kuondoa shughuli za kibinadamu ndani ya maeneo ya hifadhi ya misitu inayomilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Misenyi lilipitishwa katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo mapema mwaka huu. Charles Mobea, TBC, Misenyi.